Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, kwa masomo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo.
Mwanangu Subira,
Mama mdogo.
wageni leo wamekuja. Kama wamekuja, wamekuja kufuata majibu na nimewaambia kama ulivyokuwa umeongea.
Ndio.
Kwa hiyo basi, kwanza sasa hivi wewe ni mchumba wa mtu. Haipaswi kuzurura, haipaswi kwenda kwa mashoga shoga na nini. Mwanangu, kwanza leo ukae chini utulie.
Sawa.
Fanya shughuli zako ndogo ndogo, ukimaliza uko ndani umetulia.
Sawa mdogo.
Na hivyo basi, kesho KUNGWI atakuja kukupa mawili matatu. Umenielewa mwanangu?
Sawa mama mdogo, nimekuelewa.
Haya, nashukuru kama umenielewa.
Haya mama.
Haya, mimi ngoja nikuache.
Haya.
Haya, usiku mwema.
Nawe pia mama.
Haya, nashukuru.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, kwa masomo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo. Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo.
Thabiti. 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 We Thabiti.
Subira.
Mambo.
Poa, vipi?
Nifungule mlango. Mambo kuingia.
Vipi?
Safi. Niambie.
Subira. Mbona usiku sasa vipi?
Yaani unajua sasa hivi siruhusiwi kutoka kabisa. Nitakuwa siendi sehemu yoyote. Siendi mtoni wala kwenye kuni. Na kesho KUNGWI wangu ndo anakuja.
Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Nitakuwa nakuja kulala huku usiku.
Alafu asubuhi saa 11 narudi nyumbani. Sawa. Mimi nataka niwe na wewe.
Poa.
Mama Biba.
Ah, niambie.
Naona kwenye ukonkozi.
Mwenzangu.
Angia mwene wana.
Ah, eka mndugu.
Sijui tutafanya na utwasi.
Ahanutwasi ya mwenye mwana yoshe nizitarawa
Unataka kumfunika Mama Biba?
Mama Asma, Mama Zubeda, Bi Zubeda, eh.
Babi Zubeda.
Lazima nimfunike.
Haya.
Karibu.
Nimewahi nimechelewa.
Umewahi kabisa yani.
Mimi Mswahili mzungu. Sina mbambamba. Ah, wewe.
Karibu ndani.
Ongea. Haya bidada, habari yako?
Nzuri.
Huyo mwanaume anataka kukuoa unamjua au umetafutiwa?
Namjua.
Unamjua.
Ndio.
Na mmeshachunguzana?
Ndio.
Haya, ndoa sio nguo sema unaweza kuinunua ukaivaa na baadaye ukaiacha au kuijaribisha tena. Ndoa ni kiapo, tena kiapo cha kifo. Ndio maana mnashauriwa kama ni kuachana basi mwachane kwa amani. Na hata mnapokula kiapo ni kwamba mpaka mmoja kifo kitakapomtenganisha. Sawa eh? Ingawa inawezekana hicho kiapo ni tofauti kwa imani nyingine, lakini sehemu kubwa ya ndoa ni muunganiko wa jinsia mbili tofauti ambazo zinaungana na kuwa mwili mmoja. Jambo lako ndio la mumeo na la mumeo ndio lako. Hiyo ndo maana ya ndoa. Kisha nafuata mambo mengine kama kusaidiana, mambo ya kawaida na hata ile mambo ya kimapenzi. Hivyo una haki ya kumwambia mume wako mimi sitaki kupika, sitaki kukufulia, ila hauna haki ya kumwambia mume wangu mimi leo sitaki kukupa. Hata kama utakuwa unapika chakula cha aina gani, una mamlaka kuacha chakula na kwenda kumpa haki yake ya msingi, kwa sababu ndio kiapo chenyewe. Upo eh? Mwali wangu, sina shaka na huyo mwanaume kwa kuwa umemchunguza, ila kuwa makini sana na uchunguzi wako. Kuwa makini sana na mtu ambaye unataka kuingia naye kwenye kiapo cha maisha yako. Usikurupuke tu kwa sababu jamaa anaonekana ni handsome sana. Achana na urembo wake, weka pembeni yako kagari kake anakokupaga lifti. Kwanza inawezekana kaazima huko kwa dada yake au kwa shemeji yake au kakodi, ili mradi akutie tu roho juu juu mtoto wa watu. Jue kama ana gari, nimesemea tu lakini. Achana na kazi au elimu nzuri alionayo. Mwanaume wa ndoa hachaguliwi kwa mtindo huo. Hachaguliwi kwa kuangalia vigezo hivyo, bali ni lazima ujiridhishe. Je, ana vile vitu unavyovihitaji katika maisha yako? Kama hana sifa za umuhimu basi huyo hakufai. Maana itafika sehemu utamwacha au utamtafutia sababu za hapa na pale ili muachane. Kwa mfano, unampenda mwanaume mpole, basi hakikisha huyo mwanaume unayetaka kuingia naye ana tabia hizo, ili uishi katika ndoa ambayo unaipenda na yenye furaha. Lakini ukiolewa ili mradi umeolewa na kuambia itakukosa wewe mwenyewe. Haya, tutaianza shughuli kesho, mdogo mdogo tutanielewa.
Na mimi nimekuja mdogo wangu, nimekuja kusikiliza wito, nikasema nije kwa mdogo wangu, tuongee, tuyajenge, tupange, tunafanyaje? Maana uliniambia umepata mchumba.
Ndio.
Kwanza nataka nijue huyo wifi yangu ni hapa hapa Dar au umemchukua kijijini kwetu Tanga? Hebu niambie kwanza.
Wifi yako namtoa kijijini Tanga. Unajua hapa mjini nilitafuta mwanamke lakini nilikosa. Madharau mengi, wengi walikuwa na tamaa, wanataka pesa. Kwa hiyo nilizungumza na babu, babu akanambia njoo, nikaenda kweli, nikamwona mchumba na ni mzuri. Nimempenda pia.
Ila ulikuwa kipenzi cha babu.
Sio alikuwa bado ananipenda mpaka sasa. Bado ni kipenzi cha baba mpaka sasa.
Jamani, yani babu anakupenda toka mdogo, mwenye kidume changu hichi, kidume changu hichi.
Hatimaye leo kakutafutia mke. Jamani, jambo la kumshukuru Mungu sana.
Ameogopa, amejua bali kama atafanya haraka nitamchukua mke wake.
Jamani, akaona hapana hapa, huyu subiri ni muwai huyu mapema. Anasemaje kwanza babu yangu?
Analalamika hutaki kwenda kumuona. Unajua umemsusa muda mrefu sana.
Sana.
Ya, sasa fanya mpango bwana, hata siku moja ukamuone.
Nitaenda. Sawa, nitaenda. Maana ni muda mrefu sana sijaenda.
Sana sana.
Nitafanya mpango niende. Maana hata nikiongea naye kwenye simu analalamika sana sana.
Alafu
Nitaenda. Mdogo wangu sasa. Mdogo wangu mimi nimeona nikutafutie somo.
Somo. Sasa unanitafutaje somo wakati mimi ni mtoto wa kiume?
Sio mambo ya kike mdogo wangu. Kike ana mwanamke wifi huko atafanyiwa yake, na wewe huku mdogo wangu nikufanyie, nikupike mdogo wangu ni uive, uivike. Yaani hata akija mkeo mtarajiwa, yani kusiwe na kigeni. Ukienda huku unaenda naye, ukirudi huku unarudi naye, mambo bam bam.
Kwa hiyo unataka ili nisiende kudhalilika, sio?
Sitaki mdogo wangu.
Ah. Sawa. Mimi sitaki kukupinga.
Hiyo haipingwi.
Ila sasa hapa nikuulize. Huyo somo anaweza akatumia siku zake ngapi kuna hiyo kazi yake?
Mdogo wangu huyo somo atafanya kazi yake kwa siku 2. Yaani wewe kazini omba ruhusa ya siku 3. Zile siku 2 somo atafanya mambo yake. Siku ya 3 nitaomba mdogo wangu upumzike, kwa sababu wewe mwenyewe utakayofanyiwa utatamani ulale tu.
We.
Ulale tu upumzike.
Usiniambie.
Mambo mazuri mdogo wangu, wewe mwenyewe utasema dada, nilitaka kukataa bure, kumbe mambo mazuri.
Wacha bwana.
Ala, kwanza mwili unakuwa laini kiasi kwamba hata kazini watakushangaa. Bwana wewe vipi ushaoa kimya kimya? Baki jinsi watakavyokuona wewe muonekano wake. Waambie jamani hizi lasha lasha tu. MCG wa siku hiyo yani nitakuwa hapa juu juu. Cheleko, cheleko. Mdogo wangu anaoa tena. Watoto wa wilaya zote watakuwepo. Kinondoni mama, Magomeni mama, Sinza mama, wilaya yote.
Ah. We. Oh.
La una
Hebu imba kidogo kwanza nione kweli mambo yapo.
Walisema mbona ameoa, mlisema oi, mbona ameoa iye, mbona ameoa mbona we salamu wanazo.
Basi wewe dada, kinachotakiwa wewe muandae huyo somo wako, sawa?
Sawa, haina neno.
Mimi nitaomba likizo pale ya siku chache kazini, alafu baada hapo jua nitakuwa na likizo ndefu kajia zile 7 zile.
Hiyo siku 7 mdogo wangu atakaa mwanamke, wifi yangu ndo atakaa siku 7.
Nitakuwa naenda kazini.
We utakaa tu siku 3 utampamba kamba. Lazima ukatafute riziki mdogo wangu. Ushaoa tena nafikiri inakuwaje?
Basi sawa, ile haina shida. Wewe muhimu ni kuzungumza tu na mambo tumalize kwa haraka.
Sawa, haina shida mdogo wangu. Mimi nimefurahi sana.
Nashukuru.
Mwajabu, naomba unisamehe sana. Nimekuja kuomba msamaha tu, hamna kitu kingine. Hivi niongee lugha gani mpaka unielewe? Hmm? Nimekosa, nisamehe, eh? Vitabu vya dini vyenyewe vimeandika samehe 7 mara 70. Mara moja, mara moja. Na hata hatujafanya Mwajabu, mara moja tu.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya makosa kwa sababu unategemea msamaha upo, si ndio?
Hapana.
Bali
Nilikuwa nakupima tu, yani wewe upendo wako kwangu upo kiasi gani. Mimi najua unanipenda sana. Yaani ni makosa tu madogo madogo tunajenga, na penzi lote lazima lipitie vikwazo vikwazo, mwisho wa siku ndio linachanua, ndio mapenzi yalivyo. Sasa lakini ya makosa sisi yanatufundisha ili kesho tusije tukafanya tukakosea tena.
kweli eh?
Sasa tutajifunzaje bila makosa kama haya?
Mwana kulitafuta mwana kulipata. Ulichokuwa unakitafuta umekipata. Wewe ulikuwa unaniambia kwamba unaenda kutafuta mwanamke mwingine ambaye ataweza kufanya hivyo vitu ambavyo wewe unavitaka, si ndio?
Nisamehe Mwajabu, mimi nimekosa.
Hivi unanichukuliaje mimi wewe?
Nisamehe.
Ha?
Ndio maana nimeomba msamaha kwamba nisamehe. Si swala dogo tu ili mimi kunisamehe inashindikanika kunisamehe mimi. Mimi ni binadamu.
Kirahisi rahisi hivyo nafikiri msamaha unatoka tu.
Nisamehe Mwajabu. Nisamehe Mwajabu.
Nyamaza basi, nimekusamehe. Ila usirudie tena. Sawa. Sitaki kufanywa mtoto. Umenielewa? Ukirudia tena Nemike, mimi na wewe kweli tutakuwa basi.
Hapana, siwezi kurudia tena. Nimejifunza kitu kikubwa sana. Ni kosa na sitafanya tena kosa. Naomba unisamehe.
Sawa, nimekusamehe, usijali. Nakupenda Nemike.
Asante. Asante sana.
Kipenzi,
Niambie mpenzi.
mimi naona bora tuhame na tuelekee kijiji cha pili,
Kwa nini?
kwa sababu sihitaji kuendelea kupata maumivu ndani ya moyo wangu kwa sababu ya hiyo ndoa yako. Sitaki.
Thabiti. Naomba kesho tuje tuongelee hili swala. Nitakuja kwa ajili hiyo tu, sawa?
Sawa. Alafu kuna baadhi ya vimbaombao huwa wananiuliza kwa nini nimekubali kujenga mahusiano na wewe ingali ya kuwa umri wako umeshaenda.
Hilo hata mimi pia limenikuta. Watu wengi wananizungumzia sana. Watu wanasema sana. Kwa nini nimeanzisha mahusiano na kijana mdogo?
Ila kiukweli mimi wala siwajali. Na haijalishi hata kama ungekuwa na miaka zaidi ya 200, kwa sababu nimekupenda. Sikuachi ng'o.
Thabiti, huo ni uongo. Toka hapa bwana.
Sasa uongo des. Angalia bwana, mabosi wako sijui kanitoboa mashavu yangu.
Rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye, rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye, rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye, rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye, rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye, rudi naye, rudi naye, rudi naye, mwari wa wenye. Mwari wangu, unaona hivi vikombe vitatu hapa? Hiki cha kwako, hiki cha mkeo, hiki cha mgeni. Kikombe hiki nimekitia liwa. Unaona eh? Liwa hii ikiwa kavu siwezi kukupaka hii liwa ikiwa kavu, au huwezi kutumia ikiwa kavu. Kuna vilainishi ambayo nimetia haya marashi. Haya marashi kwa ajili ya manukato. Haya ni mafuta ya nazi kwa ajili ya kupata kilainishi. Huu mti tukija katika mila na desturi, huu ni utupu wa mwanamme. Tukija kwenye hichi kikombe, si kikombe, ni utupu wa mwanamke, na maanisha ni uke wa mwanamke. Hii liwa hii tumeshindwa kuitumia ikiwa kavu bila kilainishi, kwamba huwezi kumuingilia mwanamke bila kumwandaa. Kwamba unapomwandaa mwanamke hupata utayari kama huu unaouona. Unaona eh? Liwa ilikuwa kavu, lakini tumetia marashi na mafuta, tumepata utayari kama huu unaouona. Marashi yanaleta harufu nzuri. Marashi yanaleta harufu nzuri, ndio maana tumetia humu. Tukija upande wa shanga, ilikuwa nikuletee shanga mwari wangu, lakini kwa kuwa wewe ni mwanamme huvai shanga, nitakupa tu maana ya shanga na maelekezo yake. Shanga nyekundu, ukiona mke wako amekuwekea shanga nyekundu kitandani ama kwenye tendegu ya kitanda, jua siku hiyo ni siku ya hatari, kwamba yuko kwenye siku zake, hapaswi kuingiliwa. Unapokuta siku ameweka shanga nyeupe kitandani ama kwenye tendegu la kitanda, ujue kwamba huyo ameshamaliza, yuko tayari kufanya tendo la ndoa na wewe. Ukiona siku ameweka shanga nyeusi kwenye tendegu la kitanda ama kitandani, ujue kwamba hiyo ni siku ya kuingia shamba, kwamba ni siku ya kusafishana. Unamnyoa na yeye anakunyoa. Mwanamume hanyolewi saluni.
Mwanamume saluni yake ni nyumbani kwa mke wake. Sijui umenielewa mwari wangu? Kwa hiyo shanga zina maana kubwa sana kwenye kiuno cha mwanamke. Usije ukamwona mke wako amevaa shanga ukashangaa. Na shanga zina uchezeaji wake wa kumweza kuzidi kumpa hisia mke wako. Shanga mnapolala kitandani baina ya wewe na mke wako huleta utofauti mkubwa, kuonyesha kwamba hiki ni kiuno cha mwanamume na hiki ni kiuno cha mwanamke. Lakini mwanamke anapokuwa hana shanga kwenye kitanda, wote huonekana ni wanaume kwa sababu viuno vyenu wote vinafanana, viko vitupu. Ndo maana ya mtoto wa kike kukabidhiwa shanga. Ila wanaume wengi wakiziona shanga, wengine wanasema ni uchafu, wengine wanasema ah, mi naona kama urembo. Ni urembo, lakini anaweza akawa hajui maana yake zile shanga. Kafata nini kwa somo, kafata nini kwa somo, kafata maana kwa somo, kunyoa jua, kufua jua, kafata nini kwa somo, kafata maana kwa somo, kafata nini kwa somo, kafata maana kwa somo, kufua nguo ajua, kupika ugali ajua, kafata nini kwa somo, kafata maana kwa somo, kafata nini kwa somo. Kwa somo ukienda unafata maana. Hakuna unachokifata zaidi ya maana, kwa sababu unapokuwa kwako unajua kupika, unajua kazi zote mwari wangu kujifanyia, lakini kuna baadhi ya vitu vingine huvijui. Kwa hiyo leo naomba tuishie hapa mwari wangu. Kesho tutaendelea kupeana maana zaidi na zaidi kuhusiana na shanga.
Mwali wangu, mke mwenye hekima huzungumza na mumewe kwa staha na utulivu. Wewe kama mke tumia hekima, busara na unyenyekevu wakati wa kumweleza mumeo jambo lolote lile. Mke mwenye hekima na busara huwa si mbabe kwa mumewe. Huwa anatoa pendekezo na maelekezo. Huwa anatoa ushauri kwa mumeo na si kulazimisha jambo kwa ubabe wa lugha ya ukali. Unapobishana na mumeo anaweza kunyamaza na kukuacha na akaondoka zake. Je, wewe kama mke mwenye hekima utashangilia ushindi wa kumdhibiti mumeo? Halafu kisha kuwa mshindi itakusaidia nini? Mwanamke, jishushe kwa mumeo, na kujishusha si dhambi, wala hutopungukiwa na kitu chochote katika maisha yako. Zaidi utaimarisha na kuwa mke bora zaidi. Sawa mwali wangu. Unaposema na kukubali kwamba mumeo ndo kichwa cha familia, isiishie kwenye kuleta matumizi, kulipa ada za watoto na mahitaji mengine, bali umpe heshima yake kama kichwa cha familia. Ukifanya hivyo hamwezi kugombana gombana kila siku, mtaishi maisha mazuri tu. Miaka sasa kupata mwanaume muoaji ni zaidi ya ajira, maana waoaji ni adimu sana. Waoaji ni wachache, watakao kupeleka leba wako wengi, wanakusubiri tu hamu ya mtoto ije iingie leba. Kuwa makini mwali wangu. Tendo la ndoa mama, tendo la ndoa, tendo la ndoa mama, narudia tena, tendo la ndoa. Tendo la ndoa linahitaji ubunifu. Usilete ulokole kwenye tendo la ndoa. Kuna ndoa zinaenda mwaka wa 4 sasa hivi hakuna ubunifu, ni kifo cha mende tu, kifo cha mende tu, kisingizio eti ulokole. Mwali wangu, usilete ulokole kwenye tendo la ndoa. Mwenzio akichuma mboga kidogo usianzishe kesi. Oh, haya niambie, amekufundisha nani? Au umeshaanza kuchepuka we mwanaume? Umalaya huo. Mwali wangu, hilo limehalalishwa na Mungu mwenyewe kwa wanandoa. Usiende kumnyima mwenzio raha ya ndoa atakayoivalia suti, sijui kanzu, vingine havifundishwi, jiongeze. Ukishikwa shikika, ukikunjwa kunjika. Haya mengine nitakufundisha siku ya tarehe yako ikikaribia kuolewa, sawa? Haya, tutaonana kesho.
Utajifunza mengi si utani, utafurahia. Ah, si utani, utajivunia. Ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume kwa mafunzo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, kwa masomo yake. KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, ah, KUNGWI huyo, KUNGWI huyo, KUNGWI dume Kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, ah, masomo.